Taarifa ya kutamausha na imezua gumzo hapa ndani ya studio. Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Ndeiya eneo bunge la Nakuru wanalalamika kuhusu ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo, na sasa wanamhimiza Inspekta Jenerali wa polisi kujumuisha eneo hilo katika oparesheni ya kupambana na uhalifu jijini Nairobi. Hii ni baada ya mwanamume mmoja ambaye ni mfanyabiashara kutoka kijiji cha Makutano kuuawa kwa kupigwa risasi na wahalifu waliokuwa wakiendesha pikipiki.
Hali ya wasiwasi imetanda katika kijiji cha Ndeiya, eneo bunge la Limuru, kufuatia tukio jingine la uhalifu. Jana jioni, wahalifu ambao walikuwa wakiendesha pikipiki walimuua mwanamume mmoja ambaye ni mfanyabiashara wa kijiji cha Makutano. Wakazi wanashuku kuwa genge hilo ndilo linalowahangaisha raia katika jiji la Nairobi, lakini limefanya maficho yake katika viungo vya mji wa Limuru.
Nikiwa kazini kwangu nilisikia sauti, nikadhani ni ya pikipiki. Nikitoka nje nikapata ni risasi na wamegonga neiba yangu na nikamwona akiwa chini. Alafu wakati tulianza kuscream, wakapanda pikipiki na wakapotea.
Kitu moja tu naomba mkubwa wa polisi akifanya mipango yote asisahau mpaka huku vijijini. Hawa watu wasifukuze huko Nairobi wakuje huku. Mambo ingine tulikuwa tunaisikia, lakini saa hii ni kitu imetushangaza sana, vijana wadogo wakipotea tu hivi.
Naibu wa chifu wa eneo hilo alisema tayari baadhi ya wahalifu wamekamatwa.
Crime escalates, ndio naye serikali inazidi kuleta maofisa wengine kwa ground. So we are hoping with time itakuwa controlled.
Neko mabawabu wawili wa umri wa miaka 65 na 66 kutoka kaunti ya Kakamega wamejeruhiwa vibaya baada ya kuvamiwa na wahalifu wakiwa kazini. Viongozi wa eneo hilo wamelishtumu vikali tukio hilo na kutoa wito kwa vitengo vya usalama kufanya uchunguzi na kuwakamata wahalifu hao.
Sisi tunataka bwana gavana ambaye alipigiwa kura ako kwa kiti, ukae chini na ministry ambayo ina deal na mambo ya usalama na enforcement, uhakikishe kwamba ile ulinzi ilikuwa inapeanwa na askari wetu ambao ni enforcement officers, hata kama utaongeza.
Hatimaye vitengo vya usalama vimeimarisha doria katika eneo lote la pwani ya Mombasa na viungo vyake, huku msimu wa sherehe ya Krismasi na mwaka mpya ukikaribia. Kamishna wa kaunti hiyo John Otieno amewahimiza wakazi na wageni kuwa waangalifu wakati wa msimu huu wa sherehe, huku serikali ikiimarisha usalama.
Lazima pia tutaendelea kushirikiana zaidi na wananchi. Hali ya usalama haiwezi kuimarika bila kuhusisha wananchi. Kwa hivyo na nataka nihimize wananchi waweze kuungana nasi na kikosi cha usalama katika kaunti hii ili tuweze kudhibiti hali ya usalama katika kaunti ya Mombasa.
Khalid Abdullahi, Darubini.